Mimi sikuzaliwa kwa hii kiti ya deputy president. Sikuzaliwa hapo, nimepata tu juzi. Miaka hii ingine yote nilikuwa nakaa tu naendelea. Ninakula na ninakunywa. Na ninaendelea na mambo yangu. Sio lazima nikae hapo milele. I, Rigathi Gachagua, will never fight my brother or my sister. We have learned our lessons of division. Other regions are not fighting. People want this region to fight.
Good evening mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu upo salama na karibu tena ili niendelee kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Lakini mtazamaji wangu, nakuomba kwanza, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na pia mtazamaji wangu, na kuomba uweze kulike, kushare na comment ndiposa hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, katika habari ambazo zimegonga vichwa vya habari siku ya leo na pia kwenye magazeti ni kuhusiana na mkutano wa dharura ambao ulikuwa ufanyike pale State House siku ya leo. Mkutano ambao ulikuwa uongozwe na Rais William Samoei Ruto kwa nia ya kuunganisha chama cha UDA baada ya kugundua kwamba kuna mgawanyiko mkubwa ambao unashuhudiwa sasa hivi ndani ya chama cha UDA. Kwanza kabisa kuna ule uchaguzi wa chama cha UDA unaendelea, na kando na hivyo kuna tofauti za kisiasa ambazo zimeanza kushuhudiwa pale ndani ya chama cha UDA na ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, haswa kwa naibu wa Rais Rigathi Gachagua na baadhi ya wabunge na baadhi ya maministers na pia viongozi wengine tofauti ambao wako ndani ya serikali. Na siku ya leo kulikuwa na tetezi ya kwamba ama fununu ya kwamba kuna mkutano ambao William Samoei Ruto alikuwa ameitisha ghafla ili akutane na Deputy President Rigathi Gachagua, akutane na baadhi ya maministers, akutane na cabinet secretaries ili wahakikishe ya kwamba chama cha UDA hakitagawanyika. Lakini mtazamaji wangu, haijaweza kufanyika hivyo. Ni kwa nini? Hata mimi mtazamaji wangu najiuliza kama wewe, kwa sababu kulingana na ripoti za leo kwenye gazeti la The Daily Nation zilikuwa zinasema kwamba kuna mkutano wa dharura ambao umeitishwa na William Samoei Ruto baada ya kuona ya kwamba kuna ule utofauti wa kisiasa ambao umeanza kushuhudiwa kati yake na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua anazungumza hili na naye William Samoei Ruto kwa upande mwingine anazungumza na sauti nyingine. Na ukiangalia vile ambavyo William Samoei Ruto anazungumza ni sauti the same na baadhi ya wabunge wanavyozungumza. Kwa hivyo Rigathi Gachagua anabaki kuwa upande ule akiwa peke yake. Huo mkutano ulikuwa ufanyike in between leo Saturday na Monday kulingana na chapisho la gazeti la The Daily Nation siku ya leo. Lakini mtazamaji wangu, hacha tusubiri, kwa sababu Rigathi Gachagua naye akizungumza siku ya leo kule Bonde la Ufa amekuja na ripoti ingine tofauti sana na kupinga kabisa huo mkutano ambao ulikuwa unasemekana utafanyika pale State House. Hiyo crisis meeting amesema kwamba hakuna kitu kama hicho. Kwa hivyo watu waache kusambaza stori zao za uongo. Hakuna mkutano utafanyika na yeye hatohudhuria kwa sababu chama cha UDA kiko imara na hakijagawanyika. Lakini ukiangalia vile ambavyo hao wabunge wanamjibu Rigathi Gachagua na vile Rigathi Gachagua anazungumza, inaonyeshana ya kwamba mambo hayaendi vizuri pale ndani ya chama cha UDA na pia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji, nataka tu nikuchezee hii video yake Rigathi Gachagua akizungumza siku ya leo kule Bonde la Ufa kwenye maeneo ya Sondu kule nyumbani kwake William Samoei Ruto. Amezungumza siku ya leo kuhusiana na huo mkutano na amesema kwamba yeye hajui kama kuna mkutano wowote na wala hakuna crisis meeting yoyote ambayo itaitishwa, kwa sababu yeye haoni kama kuna utofauti wowote ambao uko ndani ya serikali ya William Samoei Ruto na yeye. Kwanza kabisa, Rigathi Gachagua mahali popote anapoenda, yeye huwa anasema ana support agenda za William Samoei Ruto mpaka dakika ya mwisho na mpaka hata ashinde kiti kwenye kura za uchaguzi wa mwaka wa 2027. Lakini akirudi pale Mount Kenya, Rigathi Gachagua anabadilisha sauti, sasa anaongea kama Mgikuyu ama mmoja wa wakazi wa Mount Kenya, Anasema ya kwamba sasa yeye akiwa pale Mount Kenya ni wa pale na atazungumzia zile ajenda za watu wa Mlima Kenya. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijakuwekea hii video ama sijakuchezea hii video ya Rigathi Gachagua akizungumza siku ya leo kule Bonde la Ufa, na kuomba kwanza tena uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji. Mtazamaji, natumai jibu umeweza kulipata kutoka kwa Rigathi Gachagua kuhusiana na huo mkutano ambao ulikuwa ufanyike siku ya leo pale State House, mkutano wa kuunganisha chama cha UDA kwa sababu kiko katika hali ya kugawanyika. Lakini mtazamaji wangu, lisemalo lipo na kama halipo laja. Rigathi Gachagua amekataa kabisa na kusema kwamba hakuna crisis meeting ambayo ilikuwa ifanyike siku ya leo pale State House. Tunaweza sema ni kweli kwa sababu hatujaona ikifanyika. Rigathi Gachagua yeye yuko huko Bonde la Ufa, naye kwa upande mwingine Rais William Samoei Ruto alikuwa anasherekea na wanajeshi wa hewani ile miaka 60 baada ya ile kikosi cha wanajeshi kuzinduliwa hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kuna jambo ambalo unastahili ulijue. William Samoei Ruto kuna mambo ambayo ameanza kuyaona yakiendelea ndani ya hii serikali yake yatakuja kuwa mabaya na yataleta mgawanyiko mkubwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ifikapo mwaka wa 2027. Na itakuwa ni vigumu kuwaleta hawa viongozi tena pale mwaka wa 2027 kama hataanza kufanya hivyo sasa hivi. Kwa mfano, vile ambavyo Rigathi Gachagua anazungumza hivi, vile ambavyo Rigathi Gachagua anazungumza, kwa upande mwingine waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kithure Kindiki naye anapinga. Rigathi Gachagua ana support one man one vote one shilling. Kwa upande mwingine Kindiki anapinga. Kindiki ambaye ni waziri ambaye anatoka Mlima Kenya. Mlima Kenya ambayo ilichangia pakubwa kwenye zile kura za uchaguzi wa urais wa William Samoei Ruto mwaka wa 2022. Kando na mawaziri ikiwemo pia Moses Kuria ambaye anapinga ile one man one vote one shilling. Kuna wabunge kina Kimani Ichung'wah, kina Ndindi Nyoro. Na mtazamaji wangu, ndio ujue ni kweli hiki kitu kimekuwa serious. Hebu angalia sasa hivi vile Rigathi Gachagua anatembea kwenye zile tour zake, mahali popote anaenda, ako na mawaziri wangapi? Ako na wabunge wangapi? Sasa hivi Rigathi Gachagua hajakuwa akienda na mawaziri kama alivyokuwa akifanya hapo mbeleni. Rigathi Gachagua kama anaenda mkutano mahali ama anaenda rally ya kisiasa ama rally ya kufanya maendeleo, alikuwa anaenda na mawaziri, alikuwa anaenda na wabunge, kina Kimani Ichung'wah, kina Ndindi Nyoro hawakuwa wanakosa kwenye msafara wake. Lakini sasa hivi hebu angalia ni kina nani wanaenda na Rigathi Gachagua. Ni maseneta, Senator Cheruiyot, Samson Cherargei, ndio watu ambao sasa wanaenda na Rigathi Gachagua. Wale viongozi wakubwa pale serikalini hawapo tena, wamemuondokea Rigathi Gachagua. Ni kwa nini mtazamaji wangu? Ndio maana yake nimekwambia kuna mambo ambayo William Samoei Ruto anastahili kukaa chini na aweze kuyalainisha kabla haijakuwa too late. Kwa sababu hata yeye mwenyewe William Samoei Ruto hafurahii kuongoza serikali ya watu ambao hawasikizani. It's not safe to him anymore. Rigathi Gachagua kuna ujumbe ambao amepitisha siku ya leo akizungumza kule maeneo ya Sondu kule Rift Valley, na amezingatia kile kitu ambacho aliwahi kukisema kule kule Bonde la Ufa. Akasema ya kwamba viongozi wa Bonde la Ufa waachane na siasa za Mlima Kenya. Iko kitu amekirudia tena siku ya leo, lakini kwa njia ambayo sio rahisi mtu ambaye hajazoea siasa kuelewa. Amesema ya kwamba tuko mapema sana, kwa hivyo tuachane na mambo ya siasa. Tuachaneni na mambo ya siasa, tufanyie wananchi kazi. Hiyo ni kama tu kuwaambia wale viongozi wa Bonde la Ufa tena wawache kuingilia siasa za Mlima Kenya. Kwa hivyo iwapo hawatazungumza mambo ya siasa, inamaanisha siasa za Mlima Kenya hazitazungumzwa. Rigathi Gachagua ni mjanja sana. Akiwa kule Bonde la Ufa, kuna ujumbe huu anajaribu kupitisha. Sio kwa uwazi ati aseme hadharani waziwazi, hapana. Lakini atazungumza na fumbo. Lakini kuna ujumbe ambao atakuwa anapitisha pale.
Amesema ya kwamba wawachane na mambo ya siasa na wafanyie wananchi kazi. Akirudi Mlima Kenya, Rigathi Gachagua anakuwa anazungumza mambo mengine tofauti. Akirudi pale anaanza kusema ya kwamba ameanza kugundua ya kwamba wamekuwa wakibebwa ufala muda mrefu na hawatoruhusu tena yeye hata kuwa manipulated aanze kuchukia ndugu yake kwa sababu ya kisiasa. Kwa hivyo mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua ni mjanja, na kama haujaelewa siasa vizuri hautapata ile point ambayo Rigathi Gachagua alikuwa anajaribu kupass siku ya leo pale Bonde la Ufa. Na mtazamaji, hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na huu mkutano wa dharura wa UDA ambao uko tayari ama unaendelea kuandaliwa uweze kufanyika pale State House. Je, unaona ni vyema William Samoei Ruto aitishe huu mkutano ama anyamaze tu na mambo yaendelee kama yalivyo? Mtazamaji wangu, hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section, na ninakuomba mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia nakuomba uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali kwa sababu nitakuwa narudi hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.